Sawa sawa, mimi sijastaafu wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi. Nimestaafu urais, lakini CCM mpaka Mwenyezi Mungu aniite ndio nitastaafu. Kwa wana CCM wote, CCM oye! CCM oye! CCM juu, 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 juu zaidi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Nami nataka kujumuika na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwapo katika sherehe hii ya makabidhiano ya nyumba 10 za watumishi wa afya. Kwangu ni faraja kubwa sana kupata fursa hii ya kusimama hapa leo katika wilaya ya Chato anapotoka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nipo hapa leo kwa kazi moja kuu ambayo ni kuzindua nyumba hizo 50 za watumishi wa afya zilizojengwa katika mikoa ya Geita, Simiyu na Kagera. Mheshimiwa Rais, natambua kwamba kazi hii iliyofanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin William Mkapa ni kielelezo tosha cha utayari wa serikali kushirikiana na wadau wa aina zote wakiwemo asasi zisizo za kiserikali katika kufikia dira ya maendeleo ya 2020. Nachukua fursa hii kuishukuru kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako kwa kuendelea kuwa na imani na ushirikiano endelevu na taasisi ya Mkapa tangu ilipoasisiwa miaka 11 iliyopita. Nina imani ushirikiano huu utaimarika zaidi chini ya serikali yako, hasa kwa sababu ya kauli mbinu yako, ya falsafa yako ya hapa kazi tu. Tangu taasisi hii ilipoanzishwa, imekuwa ikifanya kazi zake kwa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali za kuimarisha utoaji huduma za afya katika serikali kuu pamoja na serikali za mitaa katika ngazi zote. Aidha, imefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na wadau wa maendeleo mbalimbali wakiwemo wafadhili pamoja na sekta binafsi nchini, ambao kwa njia moja au nyingine wamechangia fedha na utaalamu ili kuhakikisha huduma za afya zinaboreshwa na kupatikana hususan maeneo ya vijijini. Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni muhimu kurejea falsafa na kauli za muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitamka kwamba ili kuweza kupata maendeleo ya kweli nchini Tanzania hatuna budi kupambana na maadui wakuu watatu ambao ni umaskini, maradhi na ujinga. Ni dhahiri kwamba maono hayo ya baba wa taifa bado yapo hai na yanapaswa kuzingatiwa na kila Mtanzania kwa nafasi yake na kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unategemea afya bora za wananchi wake ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa mikakati ya kuinua na kuendeleza uchumi wetu. Binafsi nimefarijika kusikia baadhi ya mafanikio ya sekta ya afya yaliyokwisha kutolewa na waliotangulia kuongea, na hasa na waziri wa afya. Wale ambao mwenyekiti Msukuma ameniunga mkono kuwaita wapumbavu, natumaini kwamba maelezo haya ya waziri wa afya na takwimu alizotoa zitapunguza walao kidogo upumbavu wao.
Ndugu wananchi, hatuna budi kila mmoja wetu kujituma katika kujikinga na maradhi mbalimbali na kuhakikisha watu wanatumia huduma zinazotolewa na vituo vya afya ipasavyo, pamoja na kufuata masharti, maelekezo na tiba tunazopatiwa na wataalamu wetu wa afya. Natambua kwamba bado nchi yetu ina uhaba wa wataalamu wa afya, lakini hata hivyo, kwa wale wachache waliopewa dhamana ya kutoa huduma za afya, hamna budi kujituma na kuwa wabunifu zaidi, kufanya kazi kwa tija na ufanisi kwa uchache wenu, kuzingatia na kufuata maadili ya taaluma zenu na kuheshimu haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, napenda nitoe shukurani zangu za dhati kwa wafadhili wote ambao wamekuwa wakichangia maendeleo ya nchi yetu, hususan kwenye sekta ya afya, na kwa wale ambao wameendelea kushirikiana na taasisi ya Mkapa. Baadhi yao kama mlivyosikia ni pamoja na Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria, ambao wamekuwa miongoni mwa wafadhili wakuu wa mpango mikakati ya sekta ya afya inayoendeshwa na serikali pamoja na wadau. Natambua mchango wa mfumo huu katika nchi yetu ulianza tangu mwaka 2003, tukiwa miongoni mwa nchi nyingi duniani ambao tumefaidika na mfuko huo. Nimeelezwa kwamba kwa miaka yote hiyo 14 ya ushirikiano na Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria, kumekuwepo na mikataba baina ya nchi yetu kupitia serikali kuu na asasi zisizo za kiserikali. Mikataba hiyo ilikuwa ya jumla ya fedha za dola za Kimarekani 1.9 bilioni, ambayo ni sawa na wastani wa fedha za Kitanzania shilingi trilioni 3.8 hadi kufikia Machi mwaka huu. Aidha, ni dhahiri kwamba mfuko huu wa dunia umechangia kwa kiwango kikubwa sana katika kuimarisha huduma za ukimwi, malaria, kifua kikuu na mifumo ya utoaji wa huduma za afya. Nasema asanteni sana Mfuko wa Dunia, na nina imani mtaendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine wanaopambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, ikiwemo taasisi ya Mkapa. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitachukua fursa hii kuwashukuru hawa wakandarasi waliojenga nyumba hizi ambao ni Associated Investment Services Limited na Works Contractors Limited kwa kazi nzuri, pamoja na msimamizi mshauri YNP Architect aliyehusika katika usimamizi wa ujenzi. Nafarijika zaidi kuona kwamba kazi hizi zimetekelezwa kwa ubora na yote haya yamewezekana kupitia makampuni ya Kitanzania. Hongereni sana. Napenda pia kuwashukuru bodi ya wadhamini wa taasisi ya Mkapa chini ya uongozi wa Balozi Charles Sanga. Nashukuru management na wafanyakazi wa taasisi hiyo kwa kubeba dhamana kubwa ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania na kuhakikisha fedha za wafadhili tunazopewa zinatumika ipasavyo. Ndugu wananchi, yamesemwa mengi sana kusifia maamuzi yangu ya kufanya Chato wilaya na kumteua Mheshimiwa Magufuli kuwa naibu waziri pale mwaka 1995. Lakini kwa kweli shukrani na sifa hizo zinatakiwa kwanza zielekezwe kwa Mwenyezi Mungu aliyempa uhai na afya na kumwelekeza kujitolea kufanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Chato mpaka mkavutiwa kumchagua kuwa mbunge wenu. Yeye ndiye anayestahili kushukuriwa zaidi. Lakini mimi ninawashukuru nyinyi zaidi kwa kutambua utayari wake, nguvu zake, ari yake, upendo wake na moyo wake wa kujitoa na kutumikia.
Ndio ulionivutia kumkweza kutoka unaibu waziri mpaka kuwa waziri. Lakini vile vile ushirikiano wenu na upendo wenu ndio uliomfanya ang'ae mbele ya chama chake cha Mapinduzi na kuthaminiwa kubeba mzigo wa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo shukrani msinitupie mimi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anafanya kazi nzuri, ataendelea kufanya kazi nzuri, na Mwenyezi Mungu atampa shukrani zetu inavyostahili. Mafanikio yote haya katika sekta moja tu ya afya mliosikia leo ni matunda ya kazi ya uongozi wake na kazi ya chama chake. Kwa hivyo, kwa kumalizia, sina budi nimwambie mzee wangu yule mzee Bigambo ndiye aliyeniomba wakati nimepita pale, akasema tunastahili kuwa wizara na tunastahili kuwa wilaya sasa. Lakini hakumstahili kuwa wilaya tu, mlimuonyesha kwamba mnastahili kutoa kiongozi wa nchi nzima, Rais John Magufuli. Kwa hivyo nakushukuru Bwana kwa kunitambulisha kwake. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kijana wetu huyu. Naomba nijumuike na wenzangu kushirikiana nanyi kumwomba aendelee, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aweze kuongeza ari yake ya kutumikia wananchi. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? CCM oye! Chato oye! Geita oye! Tanzania oye! Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana. Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali ulioiunda. Katika maamuzi hayo, hili la kujenga ofisi za Ikulu hapa Chamwino ni muhimu sana. Sisi wote tulipokea uamuzi wa chama kwamba serikali ihamie Dodoma. Aliyenitangulia mzee wangu alifanya kila jitihada ya kuhamisha baadhi ya taasisi kuhamia Dodoma.
Mimi niliendeleza jitihada hizo pamoja na hicho kinachoitwa jumba la Pius Msekwa kama mahali pa kufanyia mikutano. Nilipounda wizara ya cooperatives yote ilikuwa Dodoma. Tuliunda mazingira ambapo baraza la mawaziri lilikuwa zinakutana mara nyingi Dodoma. Vile vile tulihakikisha kwamba baraza la usalama wa taifa nalo tunakutana Dodoma. Lakini hayo hayakutosha. Aliyenifuata na mimi namsifia sana, alifanya maamuzi mazito pia, kubwa zaidi ikiwa ni kukamilisha ujenzi wa bunge na ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya baba wa taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aweze kutoa salamu.
Mambo poa, bomba sana. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu na viongozi na wananchi mliopo, kama alivyotangulia wazee wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kutualika na kutushirikisha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Ndoto inatimia. Mwaka 71 chama cha TANU kiliamua makao makuu yahamie Dodoma, na ni uamuzi ulifanywa kidemokrasia, maana ni vizuri mkaujua. Kwa baada ya kutokea hilo vuguvugu kwamba tujenge makao makuu katikati, mikoa ilitakiwa kuja kutoa maoni.
Mikoa mingi ikakubali, karibu yote. Mkoa mmoja uliokataa, mkoa wa Pwani. Nawaelezeni iliyokuwa kihistoria, maana mjue vuguvugu lenyewe, kwa sababu haukuwa tu uamuzi hivi kwa baba wa taifa akasema tunakwenda Dodoma. Ni uamuzi ambao ulifanywa kidemokrasia, ni uamuzi shirikishi. Mikoa ilishirikishwa, baadhi ikakubali, mingi na mingine haikukubali, na mmoja uliokataa ni wa kwetu sisi Pwani. Lakini nyewe mlitegemea tungekubali? Mtaondoaje makao makuu Dar es Salaam, sisi wa Pwani tukubali? Mmeondoe kwetu kuyapeleka huku kwingine? Nadhani ndio fikra tu ya wazee wangu. Ni kama vile ambavyo sisi wa Bagamoyo tulivyosikitika, maana Wajerumani walipoingia walikuwa wanatawala nchi hii kutokea Bagamoyo, na ndio maana jengo la Bagamoyo lile kubwa linafanana na la Ikulu. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka mahali kwenye bandari, wakaamua kuhamishia makao makuu Dar es Salaam, ndio wakajenga lile jengo. Baadaye wakati wa vita kuu ya kwanza Waingereza baada ya vita Waingereza akakabidhiwa kuangalia tangu hapo. Wakati wa baba wa taifa akachagua Chamwino, akajenga Ikulu. Na kwa hiyo wakati wote wazo ilikuwa makao makuu ni Dodoma, lakini design walioitayarisha ya makao makuu ya Ikulu ni pale juu Chimwaga. Imejengwa pale makao makuu ya chama, lakini pia ilikuwa Ikulu inajengwa pale. Mimi nilipokuwa rais, kwanza tukafanya uamuzi kwamba tunataka kujenga chuo kikuu kikubwa kuliko chote hapa nchini. Tuanzie pale kama nucleus yetu ya chuo kikuu na tujenge around pale. Tukawapatia pale hekta 6,000 nadhani, karibu eka 15,000 hivi zinakaribia. Sasa baada ya uamuzi ule kwamba palipokusudiwa kujengwa Ikulu, makao makuu ya serikali, tumepachukua kuwa chuo kikuu. Fikra hizo Waziri Lukuvi nikamwambia, wakaenda mpaka Malaysia kuangalia ile Putrajaya system aliyoitumia, lakini nikamwambia yote hayo yazunguke around Chamwino. Chamwino ndio pawe jengo la Ikulu, wizara zikae huko zote zinakuja kutazama huku Chamwino. Hiyo ni katika hatua ya fikra, lakini mpango si matumizi. Sasa tumepata mtu ameufanya mpango kuwa matumizi. Rais, hongera sana. Na mimi nilipoanza kusikia kwamba wizara za serikali zinajengwa, nikawa wanajenga wapi? Au sema huku huku huja hivi, ikasema basi sisemi neno, kwa maana kwamba Ikulu.
Sidhani kwamba kuna maswali ambayo yanahitaji majibu. Nitoe maoni mawili matatu na mimi, maana mmetoa maoni wengine. Mimi niligawa mkoa mmoja tu, mkoa wa Arusha. Niligawa mkoa wa Arusha baada ya kusafiri kwa barabara kutoka Godi kule juu kabisa, kijiji cha mwisho kule kwa nani wale, sio wa nani? Kutoka kule mpaka mpaka wa Dodoma na nani na Arusha wakati ule. Nilichukua siku mbili. Sasa nikasema
Unawezaje kufanya administration inayoweza kudeliver katika masafa marefu namna hii? Nilipoleta hiyo hoja ilianza kuja kwenye chama kwanza. Kulikuwa na watu walipinga kweli kweli, wengine wakasema wananchi watakataa, na hususan Wamasai, kwa sababu utakuwa na wagawa wawe katika mikoa miwili tofauti. Hivi sasa wako katika mkoa mmoja. Mheshimiwa Mangula alikuwa katibu mkuu hapo. Nikasema tuende basi tuunde tume ambayo itakwenda kuzunguka huko kote. Mimi nina time wala sina haraka. Ikaundwa, ikazunguka kote kule kuelezea hoja na kuona kama inakubalika. Ikakubalika. Tukarudi kwenye halmashauri kuu, tukaeleza, tukaafiki kwamba serikali inaweza kuchukua hatua hiyo. Ni hatua ya maendeleo, watu wafikike na wasikike kwa urahisi. Ilikuwa ni hilo tu, otherwise sina interest. Kwa hivi peke yake kugawa mikoa au wilaya si makosa. Shabaha ni nini? Kama unataka kugawa kwa ajili ya kuendeleza ukabila, hayo ni makosa sana, kinyume kabisa cha historia. Ndio. Kwa hivi mnaposikia sikia au mnapoona hatua zinachukuliwa, jaribuni kupima hilo. Kuna reality kwamba ni watu wa makabila na dini mbalimbali, lakini vile vile hiyo sio sababu ya kuchukua hatua kwa misingi ya kabila au dini hata kidogo. Kwa hivi tupime hizo standards. Nitakuja kwenye freedom of expression. Kiongozi lazima asikilize. Mimi nakubali kabisa. Nilikuwa nafanya ziara mikoani kweli kweli. Mikoa mingine nimefanya ziara rasmi mara tatu mara nne, kusudi kuona maendeleo, kusikiliza mawazo ya watu, na hatimaye unafanya mkutano na viongozi wote wa wilaya, wa chama na serikali. Wakati huo tulikuwa chama kimoja ndio kinatawala, lakini vingine vinababaisha babaisha kidogo. Ndio unakaa pale unatoa impressions zako wewe baada ya kutembelea mkoa kwa muda wa siku 4 5, halafu unawasikiliza wao reactions zako kwa maono ya findings zako. That kind of interaction is what produces good policy and policy actions. Hilo nataka kulitaja. Kukiri makosa, nakubali. Mimi nimesema hapa kwamba kwa kweli wakati ule isingalikuwa preoccupation tu ya privatization, lazima kuwe na instrument ambayo itafuatilia. Tuliunda instrument ya kufanya privatization, lakini wakati huo haikuwa na mamlaka na wala isingaliweza yenyewe kufuatilia maendeleo ya hizo privatized enterprises. Ni kukiri makosa, lakini it was not a, I mean, sio hoja ya kuzuia kufanya privatization hata kidogo, ni kukiri kwa makosa. Sasa self reliant, hiyo ndio problem kubwa ya nchi yetu. Soma mazungumzo ya bunge, serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Mimi nataka barabara, mimi nataka daraja, mimi nataka shule, mimi nataka. Nani atafanya hayo? Serikali ni nani? Ni kukusanya nguvu zetu. Hakuna anayesema mimi nimekusanya nguvu katika wilaya yangu au katika jimbo langu, nimeweza kukusanya nguvu kiasi hiki, sasa naomba msaada wa serikali au msaada wa serikali ukiwa nchi nzima inisaidie kukamilisha kazi ambayo nimeanza na wananchi wangu. Hotuba ngapi umezisikia za namna hii? Hotuba ngapi umesikia za namna hii? Kila mtu, serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini? Hey. Mimi nilipokuwa mbunge, sipendi kuzungumza sana. Nilipokuwa mbunge wa jimbo, nilikwenda kwenye kijiji kimoja pale, kafanya mkutano. Kama kawaida, nikasema nataka kusikiliza shida zenu. Mmoja akasimama akasema, Rais, Mheshimiwa mbunge, unaona wale wazee wamekaa kwenye madawati yalikuwa machache, kwa hivyo wakapewa wazee waweze kukaa, kwa wengine wote wamesimama au wamekaa. Asema yale madawati hayatoshi. Sema ehe, kwa hiyo naomba msaada. Kaambia he, mnajua kuna shule ngapi katika jimbo langu mimi? Sasa nikiwa natoa nani madawati kila shule nitaweza wapi? Nitapata wapi kwanza uwezo huu? Lakini mwisho nikawaambia hivi, Katika kufika hapa, na ilikuwa nje ya shule, tulifanya mkutano. Katika kufika hapa nimeangalia barabarani pale nyumba zenu, nyingine zina bati, nyingine na nyasi, lakini milango yote ni ambao, chanja za kuweka nani vifaa vya kulea vile, ukisha kuosha unaweka kwenye chanja. Kuna mbao, kuna viti mmeweka pale nje, watu wanakaa pale mnazungumza. Nikamwambia kama mna uwezo wa kufanya hayo, kwa nini mnashindwa kukusanya nguvu na kujenga uwezo wa kuwawekea watoto wenu madawati wasome vizuri? Mnasema niwapelekee nikaombe kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Nikasema nani hapa katika watoto hao wanaweza kusema mimi baba yangu ni halmashauri kuu ya wilaya, mimi mama yangu ni halmashauri kuu ya wilaya? Nani? Lakini wote hao wana baba wana mama, wajibu wao ni nini? So kama kuna matatizo ni kwa sababu we have really not adhered or embraced the concept of development by self-reliance. Hata bepari kama Kennedy alisema, ask not what your country can do, what you can do for your country. Sisi hapa serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Mimi nataka hivi. Hey. Haya. Nyufa na sera za uchumi kwamba ndio zinatuleta mtawanyiko huu. Mimi nasema pamoja na opening up yetu, mmeona makampuni mangapi makubwa yameanzishwa na Watanzania? Mangapi? Na kinachowazuia ni nini? Kinachowazuia ni nini? Sheria zimetungwa, ruksa iko, mangapi? Lakini tunabaki kugombana juu ya kampuni hiyo hiyo moja ya simu. Tunataka nayo iwe ya umma kusudi ishindane na hao wengine. Mtawaweza wale? Nyufa hizi zinatokana kwa sababu tunapenda kuzungumza watu badala ya sera. Tunapenda kuzungumza watu badala ya sera. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Wapi sera hasa, whether ni ya elimu au ya uchumi au ya afya au ya nini, wapi hasa inazungumzwa? Mnasema new generation ndio wanaoweza kuzungumza hao, tuwapishe. Hebu fuatilia, mimi nafuatilia, maana siku hizi nafuatilia. Fuatilia michango ya wabunge wale ambao ni vijana. Wametoka juzi, wengine wametoka hapa hapa. Ametoka hawajafanya kazi hata miaka mitatu, ni wabunge. Sikiliza hotuba zao. Analysis gani wanapeleka bungeni? Alternative gani wanapeleka kule bungeni? Kwa hivyo kulalamika, hapana bwana. Hapana bwana. Mimi nakubali kiongozi lazima aweze kusikiliza. Na moja ilikuwa sifa yake kubwa Mwalimu ilikuwa hii. Nataka kuthibitisha kwenye baraza la mawaziri inakuja pale pepa, naanza kuzungumza, yeye yuko amekalia kiti. Watu hata ambao hawakusoma katika baraza mle, ambao hawakusoma hiyo pepa, wanazungumza, wanazungumza mpaka sisi wengine tunasema jamani, haijatosha tu huyu bwana. Mpaka mara nyingine mnapelekeana makaratasi, unaona huyo bwana hata hajui kwamba wakati umefika stop. Mwalimu anakaa tu anasikiliza tu. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusikiliza. Lakini sisi hodari sana wa kulecture bwana. Ah, sorry, sio lecturing hapana. Lakini sisi hodari tu wa kusema yapi yafanywe, yapi yafanywe, umuhimu wa hili, umuhimu wa hili, umuhimu wa hili. Sasa umuhimu wa kunyamazisha wewe vile vile lazima tutafakari. Ndio maana mara nyingine una to distract from the issue. Really. Kabisa kabisa. Freedom of expression. Katika nchi zetu hizi za jirani, nchi gani ina magazeti kama yetu kwa idadi? Wacha content. Nani? Sisi hapa chungu mzima. Kama ingalikuwa ndio kipimo cha maendeleo, tumeendelea kweli kweli. Yes.
Walikuwa wanasema mimi na dictatorial tendency sana. Ngoja niwaambieni basi. Mimi ndio niliyemwambia Aga Khan, njoo anzisha magazeti mengine hapa ya serikali na ya IPP, hayatoshi peke yake. Nataka ku broaden perspective, ndio maana ikaja kampuni ya Mwananchi na kuanzisha kwa Citizen na Mwananchi. At my request. That's the kind of intolerance I have. Katiba. Ah, nanyamaza bwana, taacha bwana. Eh? Mimi si mshauri wa rais, niliulizwa tu maoni yangu. Mheshimiwa Warioba alifuata, nikatoa maoni yangu, lakini sikuwa kwenye ngazi yoyote ya uamuzi juu ya katiba hii kabisa. Kwenye chama changu sikuwemo, kwenye serikali sikuwemo. Kwa hivyo siwezi kucomment katika hiyo hata kidogo. Ndio unajua, na waandishi wangalipenda sana nitoe maoni. Lakini vile vile attitude hii ya kufikiri kuna holy grail ambayo itasort out problems zote, wapi inatoka hii jamani? Tujiulize kwa nini na kwa namna gani ile katiba ilikwama. Ndio, kwa nini na kwa namna gani? Mimi sijasikia analysis ya namna hiyo hata kidogo, isipokuwa kusema tu kuna watu wachache wanataka kushika madaraka wao tu basi. Hey, come on. Let's have some serious analysis. Process hii ilikuwa determined namna gani? Na mengine maswali mengi. Mimi utaniwia radhi. Mimi nataka kumalizia kwa kuomba tena. See, we must have serious discussions katika nchi yetu. Sio kulaumiana tu, sio kudai tu. Kuwezesha freedom of expression is one thing, lakini kuitumia hiyo expression kudiscuss, kuanalyze, kupima na kufanya maamuzi sahihi ni kitu tofauti kabisa. Maybe that's why I was a bad politician. Really, we must get to grips with the problem. Alivyosema Profesa Shija hapa, hivi kweli economic partnership agreement kati ya European Union, the most powerful economic bloc in the world, and the least powerful economic blocs in Africa. What partnership is this? Kwa nini sisikii analysis za namna hii? Kwa nini sisomi analysis za namna hii? Kwa nini hatufanyi finger pointing hapo? Why? So, in a word, nirudie niliyosema wakati naondoka madarakani. Nchi hii tutaiendeleza sisi wenyewe. Mimi najua wanasema unapenda uwekezaji na uwekezaji, sawa sawa, lakini sisi wenyewe ndio tutakao develop hapa. Hata mwekezaji akija tuzungumze, wewe utapata nini, mimi nitapata nini? Halafu tuweke muda ambapo tunafanya review tena. Lakini unazungumza science na technology, lakini unafikiri unaweza kusema kwa kusema hivyo tu utaweza kutoa the gold from down there au the gas from down there? Hata kidogo. Na huyo anayeleta hizo fedha hazileti kama zawadi, anakuja kuwekeza, na fedha nyingine mara nyingine sio zake, ni savings za wananchi katika nchi yake. Sasa mtagombana bila analysis, bila nini? Hapana, it will not be just, it will not be fair. So my plea is let us have more engagement na issues. Yanawezekana haya bwana, yanawezekana.
Basi asante, asante sana.
Nipe kofia yangu hiyo. Kwa kawaida huwa navaa ile kofia ya green tu, lakini leo nimevaa ya green ya picha hapa ya nani? Wakome na umbea wao wa ovyo ovyo. Haya, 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 haya. Mwaka 1995 katika uwanja huu nilisimama na kibwagizo cha chagua CCM, chagua Mkapa. Nikachaguliwa, nikawashukuru. Mwaka 2000 nilisimama viwanja hivi hivi na kibwagizo hicho hicho, chagua CCM, chagua Mkapa. Mkanichagua kwa kishindo kizuri. Mwaka 2005 nilisimama hapa hapa na kusema chagua CCM, chagua Kikwete. Mlimchagua kwa kishindo, na washukuru. Lakini leo hii nimerudi tena kwa kauli mbiu ile ile, kwa msisitizo mkubwa iwezekanavyo, chagua CCM, chagua Kikwete. Sitaki kurudia sifa nzuri kwa maelezo mazuri ya mzee wangu Mzee Mwinyi, yote nayaafiki 150%. Ninachotaka kuwathibitishia, na hasa wale waliowakeneza minong'ono ya kijinga, ni kwamba mimi ninamjua rais wangu, Rais Kikwete. Nimefanya naye kazi vizuri sana, nimekuwa kiongozi wake, lakini muhimu zaidi amekuwa kiongozi wangu. Nimefanya naye kazi kwa karibu akiwa katibu mkuu, katibu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yangu, mimi nikiwa mbunge. Tumepokea mwenge wa uhuru kutoka wa wilaya ya Newala na kuusindikiza mpaka kuwakabidhi watu wa wilaya ya Tunduru pamoja, kwa mshikamano, kwa umoja, bila ubaguzi. Tumekesha nao. Uhuru umetoa mwanga kucha nzima mpaka tuwakabidhi wa Tunduru. Aliyefanya maandalizi hayo na kujenga umoja huo ambao ulioelekezwa na mwenge ule ni Rais Jakaya Kikwete. Nasema hilo kwa sababu ni mtu anayezingatia umoja wa taifa hili letu. Umoja ndio ishara ya mwenge ule tunaokimbiza nchi nzima. Sasa nimesikia wapinzani wanasema eti change, hakuna haja ya mwenge tena. Tena wanasema hivyo wakidai kwamba wanamwenzi baba wa taifa. Watu wa ajabu kweli hao. Wanataka kuutokomeza mwenge, wanataka kutokomeza umoja wa taifa hili, halafu wanaomba kura zenu idhini ya kwenda kuutokomeza uhuru na umoja unaoashiriwa na mwenge wa nchi hii. Upinzani zi, upinzani, upinzani, mwenge wa uhuru, umoja wa uhuru. Akiwa mfanyakazi mwenzangu, akiwa waziri mwenzangu chini ya mzee wetu Mzee Mwinyi, tumefanya kazi pamoja kwa kushirikiana vizuri sana. Akiwa rais wangu
Amefanya kazi ya uongozi wa nchi hii kwa sifa kubwa inayosikika dunia nzima. Nawaambieni kwa sababu kama nilivyosema, nafanya kazi ya kimataifa. Kila nikifika naulizwa, rais wako anaendeleaje? Naambia naam. Miezi hii miwili nimetembea tembea, wanasema mbona hatumuoni? Naambia kuna kampeni. Wanauliza atashindaje? Naambia atashinda kwa kishindo kikubwa zaidi kuliko hata tatu. Namfahamu kama mtu mfanyakazi na kiongozi, mfanyakazi anayetimiza wajibu wake kwa umakini na uadilifu. Kama kiongozi wa nchi hii ametumia mamlaka yake kwa umakini, kwa uangalifu na kwa ustahimilivu mkubwa sana. Nani kama Kikwete? Tulimkabidhi ilani hii, muda hauruhusu. Niliyoyaacha mimi ameyaendeleza kutoka afya, elimu, barabara, vivuko, sema tu. Nasikitika havitangazwi kama ilivyopaswa vitangazwe. Mengine ameyazidisha mara tatu mara nne. Halafu kuna watu wanaomba kura zenu kwa kusema hakufanya chochote. Naomba wakasome sura ya kwanza tu, sio lazima wasome ilani yote. Sura ya kwanza tu inaainisha mafanikio makubwa ya uongozi bora wa Rais Kikwete. Ndugu wananchi, kuna wanaosema chagua mtu usichague chama. Hapana, mimi nasema chagua chama na mtu wake. Chama ndicho kilichomteua 2005, ndicho kilipompa sera hii na ilani hii. Ametekeleza vizuri, arudie tena miaka 5 ijayo. Nimesikia wengine wanasema anaahidi mengi sana. Mbona amepitisha yale aliyoyaahidi mara ya mwisho mara tatu mara nne? Kwa nini haya ya sasa asiyazidishe mara tano mara sita? Yanawezekana, yanatekelezeka. Anachohitaji kama alivyosema Mzee Mwinyi, mpeni nguvu. Na nguvu ya nini? Kura. Lini? Kesho, kwa kishindo cha kishindo. Ana dhamira ya kuendelea kuongoza vizuri, anajua hali na mazingira ya nchi yetu kisiasa, kijamii, kiuchumi kuliko wagombea wengine wote hawa sita ambao wamejitokeza kugombea urais. Hakuna anayemkaribia bwana. Nasikia kuna mmoja amesema wenziwe wale ni yeye ni Kilimanjaro, wengine ni Kichuguu. Mimi nasema wote ni kokoto hawa. Afadhali nimalizie maana nisinyime wakati wake. Nasema ana sifa ya kuimarisha umoja wa nchi yetu ya kutukuka. Lakini sio hivyo tu, amewasaidia majirani zetu kushikamana na kujenga utaifa.
Na unafanya usafi wa viatu.
Alinituma nikawasaidie Kenya pale pamoja na Kofi Annan na mwenzie. Alinituma yeye, aliniwezesha yeye. Alinituma nikawasaidia Wakongomani pale. Tumefanya hivyo. Hivi sasa mnakazana kuwasaidia wa Sudan, yote kwa maelekezo yake. Hawa wengine hata suluhu ya ugomvi wa tarafa hawajafanya. Halafu Ameelezea kwamba si mkabila si nini, mimi sitaki kuyarudia, lakini nataka kusisitiza moja, si mdini huyu, nalo ninalisisitiza kwa sababu minong'ono mingine imenijia, eti tumchague mtu kwa ajili ya dini yake. Hatari kubwa kabisa. Baba wa Taifa alituonya katika demokrasia yetu na itikadi yetu, hatumchagui mtu kwa ajili ya dini yake wala hatumkatai kwa ajili ya dini yake. Sasa mimi sijali wanavaa majoho ya namna gani, ninawalaani kabisa wanaohimiza watu wapige kura kwa udini. Sikemei tu, ninalaani kwa sababu ni kinyume cha itikadi yetu, ni kinyume cha katiba yetu, ni hatari kwa umoja wa taifa yetu na maendeleo yetu. CCM oye! Sikupata nafasi ya kwenda Zanzibar, nichukue nafasi hii na mimi ya kuwahimiza Wazanzibar wachague CCM na mgombea Dr. Shein. Naye namfahamu sana, alikuwa makamu wa rais wangu, lakini ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinaendeleza malengo na shabaha za mapinduzi ya 64. Kwa hivi, pamoja na muafaka, uongozi wa nchi lazima uwe wa CCM. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Niliripotiwa kwamba mimi nimekataa dhana ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hapana, sikatai bilafiki, lakini nataka serikali ya umoja wa taifa inayoongozwa na CCM. Atapata Dr. Shein? Hebu wasikieni Zanzibar kule, atapata Dr. Shein? Asanteni sana. Nimalizie na waombeni kesho mchague CCM, mchague Kikwete katika hali ya amani, wazi, usalama na uhakika, kusudi matokeo yake yasibishwe na mtu yoyote na hawa watu wa ajabu ajabu wanaokuja kutazama demokrasia yetu. Pigeni kura, mchagueni Kikwete, mchagulie serikali yake kwa kumpa wagombea wa ubunge na udiwani wa CCM. Kipindi hiki cha miaka 5 kimedhihirisha kabisa ujuzi, uwezo mkubwa wa Rais Kikwete. Mpeni aendelee, mpeni raha, ipeni CCM raha, lipeni taifa letu raha. 2005 nilimalizia, nani hajuaye Kikwete yu mwene? Nani hajuaye Kikwete ni mwene? Yeah, aje, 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 aje. O, nani hajuaye Kikwete ni ene? Nani hajuaye Kikwete ni mwene? Aje, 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 aje. Asante sana ndugu rais na rais mtarajiwa, karibu.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania, Katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki dunia leo. Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote. Aidha, wengi watashikwa na wasiwasi. Mwalimu alijenga msingi wa umoja wa taifa letu na kuutetea kwa nguvu zake zote. Mwalimu na hayati Mzee Abeid Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mwalimu aliipatia nchi hii sifa na heshima kwa kuongoza harakati za kitaifa na kimataifa za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na juhudi za kusuluhisha mapambano ya kisiasa na kivita katika nchi huru za jirani. Kwa kuzingatia rekodi hiyo ya uongozi wa kutukuka, wapo wananchi watakaohofu kuwa umoja wa taifa utahatarishwa, muungano wetu utatetereka na mahusiano na majirani yataathirika. Nawaomba wananchi muamini kuwa Mwalimu alifanikiwa kuweka msingi imara na endelevu katika maeneo hayo yote. Sisi tuliorithishwa umoja na muungano huo tuliapa kuuenzi na kuuendeleza. Nawaomba wananchi tushirikiane kumpa heshima stahili baba wa taifa kwa kuuzingatia wosia wa kazi yake, utumishi wake na upendo wake. Ndugu wananchi, wakati tunasubiri mwili wa baba wa taifa kuwasili nchini, na waombeni muwe watulivu na tuendeleze mshikamano, udugu na upendo wakati wote wa msiba huu mzito na wa pekee unaolikabili taifa letu. Baba wa taifa atazikwa kitaifa na heshima zote za dola. Serikali itatoa taarifa zaidi hapo baadaye kuhusu mapokezi ya mwili wa mpendwa wetu na utaratibu wa
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.